Kaka, unataka kuniua?
Bora ungekufa kuliko upumbavu na ujinga unaoleta hapa ndani. Aliyemleta Asia hapa ni nani?
Kaka.
Aliyemkaribisha Asia humu ndani nani?
Kaka.
So kaka, nahitaji kujua aliyemleta Asia humu ndani nani?
Lakini kaka, haya masuala tungekaa chini, sio kuzungumza tumesimama hivi.
Ninatapika, si ndio maana yake? Ninaharisha, si ndio maana yake? Eh? Nakuuliza mambo ya msingi, ni mambo ya muhimu, alafu naambia kaka una hasira. Una kwako hapa? Wewe una kibegani cha kukaribisha watu hapa? Unachukua chukua unakota okota tu. Si ndio maana yake? Dola, nisikilize. Kama ni dharau, hapo ulipozifikisha panatosha.
Lakini kaka.
No, Asia nimemkuta kijijini. Amefikia hapa Dar es Salaam. Mbaya zaidi amefika nyumbani kwangu.
Kaka.
Kuna cha kaka. Nahitaji kujua amefikaje hapa, amefuata nini hapa?
Lakini kaka, wewe si uliniambia unataka kumsaidia Asia. Na ndio maana mimi nikamleta huku mjini.
Shut up, funga mdomo kopo lako. Hizi very bogus kinguru mweusi nyama ya tako wewe. Lakini kaka, hivi unaona umuhimu wa kuniita kaka mimi? Ningelikuwa unaleta wageni ambao hujui wanaishi vipi, wanaishi wapi.
Kaka, sina maana hiyo.
Kwa sababu nitaka kumsaidia Asia. Ndio maana ukamtoa kijijini ukamleta mjini. Sasa niambie, umenisogezea umejisogezea? Alafu ndugu wangu hata wewe sijui ukoje. Kwa wewe akili zako zimekutuma wapi mpaka unaamua kabisa kwamba Asia umtoe kijijini umlete hapa nyumbani kwangu? Akili zako zimekutuma wapi?
Kaka, wewe si unasema nikakumpeleka shule. Mimi nikaona.
Nisikilize, Asia ni nusu marehemu.
Marehemu?
Nusu marehemu anayetembea. Toka uzaliwe hujawahi kumuona mtu yote amekufa katika familia yangu hii. Hujawahi kumuona mtu yote amezimia katika familia yangu hii. Si mimi, si mama yako, si jirani wala nani. Ila Asia amedondoka.
Kadondoka?
Barabarani. Nimemleta hapa mpaka sasa hivi amekuja kujitambua baada ya giza kuanza kuingia. Ana degedege haijulikani, ana wazimu haijulikani, ana majini makata, majini maimuna haijulikani. Leo hii unamkaribisha mtu anayedondoka ovyo ovyo.
Kaka, hebu acha matani bwana. Mimi sijakuelewa ulichomaanisha.
Zaidi ya masaa 6 mtu haeleweki. Haelewi moja, haelewi mbili. Unamzungumzia hapumui, amepumua, anafanya nini? Haelewi, yaani hatikisiki. Amelala mtu kama mzoga. Kinachoonyesha tu kama mtu yuko hai ni kamoyo tu kana tupwi tupwi tupwi. Niambie mdogo wangu, akafia hapa. Serikali utaiambia nini?
Hapana kaka, usiseme hivyo.
Hili sio la kufumbia macho. Wewe utahusika kwa lolote litakalomkuta Asia. Na mchana kweupe mimi nakukataa. Cha kufanya kabla hajafia hapa, chukua hatua kabla hajachukuliwa. Sio unaokota tu, utakuja kuokota hadi vitu visivyookoteka.
Ina maana Asia ana ibilisi, ana mashetani? Kivipi?
Kumtibu kama huwezi kumtibu, mrudishe nyumbani kwao. Kaka nini? We hapo usiniite kaka kabla Asia hajatoka humu ndani hapa.
Mbona umekasirika sasa?
Ah, ni kwa sababu hukuwepo. Ukiwepo utajua ninachokimaanisha ni nini.
Mbona hajai kudondoka akiwa na mimi? Hapana, kutakuwa kuna kitu hapa, sio bure. Au kakaangu anatafuta njia ya kumfukuza. Mbona muda wote tuliokaa naye mimi na yeye hajai kudondoka? Inakuwaje adondoke mbele ya kakaangu? Mpaka kadondoka. Walikuwa wanafanya nini? Nishajua. Nishajua kaka, wewe unanifanya mimi mtoto. Wewe jifungie huko ndani, lakini mimi nishajua. Sasa hapa nitaendelea kumfuatilia mmoja baada ya mwingine. Sasa subiri.
Blandi, nakuomba ukae mara moja na mazungumzo na wewe.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za huko utokako?
Nzuri.
Blandi, umetoka wapi na unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani naenda sokoni.
Blandi, kuna zawadi yako nimekuandalia. Naweza nikakupa?
Zawadi?
Eh, ndio.
Siwezi kuchukua kwa sababu mama kashanikataza.
Blandi, basi chukua hii ya kwangu, ni nzuri, itakupendeza, utang'aa mwenyewe. Naomba nikupe. Hii hapa. Umeona hii cheni? Hii cheni nilipewaga na mama yangu. Akaniambia nikipata rafiki anayefanana na yeye basi nimpe. Mimi nimeona unafanana na mama yangu. Naomba uipokee. Chukua.
Ni nzuri lakini mama kashanikataza kuchukua vitu kwa watu nisiowajua.
Mimi naitwa Asia. Naomba uipokee basi. Blandi, hii wanavaga Wahindi, wa China. Wanapendeza pendeza. Wewe hutaki kuwa kama hao. Hebu chukua bwana, uvae na wewe kama Muhindi. Chukua. Alafu umeona nako kasura kako sasa kembamba, ukivaa na hii hapa ndo unakuwa kama malaika. Hebu chukua bwana. Shemeji, habari za jioni?
Vizuri.
Samahani, naomba ukae na mazungumzo nawe kidogo.
Shemeji, niambie.
Shemeji, samahani kwanza kwa kupoteza muda wako.
Hakuna shida shemeji yangu.
Shemeji, kuna kitu umenificha. Kuna rafiki yako unampenda sana na unamjali, ana matatizo. Kwa nini hujaniambia?
Rafiki yangu? Mbona mimi sina rafiki anayeumwa?
Hauna rafiki yoyote yule anayeumwa?
Sina rafiki.
Na Blandi ni nani kwako?
Dadangu.
Kama ni dada yako, anaumwa au haumwi?
Blandi sio mgonjwa. Umemfahamu vipi?
Sio rafiki yangu. Nimependa tu mnavyopendana, ndio maana nimeona nimpe zawadi.
Zawadi? Mpaka wewe nampa zawadi Blandi? Ni rafiki yako? Dadako?
Shemeji, acha kuniongopea. Niambie ukweli, Blandi anaumwa haumwi?
Siku ya mwisho tulivyokutana, sikumwona kama anaumwa.
Unachotakiwa kufahamu, Blandi pale alipo amelogwa na anahitaji msaada.
Umeona sasa shemeji yangu, wewe akili hazikutoshi. Blandi hajalogwa, anaumwa malaria.
Unachotakiwa kufahamu kwa sasa, Blandi anahitaji msaada wetu. Hii cheni mpelekee Blandi, akiivaa inaweza kumsaidia matatizo yake.
Hiyo cheni mimi sipeleki, mimi nikajua unanipa hela. Shemeji yangu vipi wewe? Watoto hawalogwi.
Una degedege, una presha, una majini, una nini?
Hapana, sina chochote.
Kama una chochote, kilichokufanya ulale babani nini? Asia, mamako simjui, babako simjui. Huku mjini hauna ndugu yoyote. Je, ukifia humu ndani sisi tutakuwa wageni wa nani? Huna kilichokudondosha, mimi sikatai. Huna degedege, mimi sikatai. Kwa hiyo kabla hujafia hapa, naomba urudi kwenu.
Kwa hiyo Dola, kudondoka kwangu mimi ndio sababu ya kunifukuza?
Asia, kilichokuleta mjini ni kazi.
Kazi yenyewe umekosa. Sasa hapa unakaa unafanya nini? Bora urudi kwenu ukalime.
Kwani Dola, siku hizi kulala ni vibaya?
Masaa 6 Asia, masaa 6 kweli? Ukigeuza huku unaenda, ukigeuza hivi unaenda. Unajua ukilala masaa 6 ni sawasawa umekufa. Alafu unaniambia una tatizo kweli? Wanaolala masaa 6 au 24 ni matajiri wenye hela zao, wanajua wanakula wapi, wanalala wapi. Sasa wewe mwenzangu na mimi maskini kama mimi, hujui unakula wapi, hujui unalala wapi, alafu unalala 6. Eti nikopo nimesinzia.
Usinitabirie kifo. Mimi sifi leo wala kesho. Anayejua siku yangu ya kufa mimi ni Mungu peke yake na sio binadamu.
Kwa hiyo ulikopo unamuigizia kakaangu, si ndio? Ili akunyenyue.
Hapana Dola, umefikiria vibaya. Kama kudondoka barabarani ilikuwa ni bahati mbaya. Mimi nilikuwa hata sitaki kuona kakako.
Kwako ni bahati mbaya, ila kwetu ni matatizo. Asia, hebu jiulize, nimekupa kaofa kwa kuishi humu ndani ili utafute kazi, lakini wewe huyo huyo unaanza kukatumia vibaya. Hivi unahisi kakangu ananichukuliaje?
Afu Dola, kuhusu kula usihangaike sana. Nina pesa kwenye simu, nikitoa nitakupa kidogo ili msihangaike kwenye chakula.
Hiyo hela unayotaka kunipa kwa ajili ya chakula, nenda ukapange chumba.
Dola, chumba tena? Mimi nazungumzia kula, unazungumzia kulala. Nimesema hivi, kuna pesa nitaenda kutoa kwa ajili ya kula, lakini sio kulala.
Kabla sijafukuzwa mimi Asia, nionee huruma, ondoka wewe. Kwa sababu humu ndani mimi sina mamlaka yote ya kuingiza watu. Mwenye mamlaka makuu ni kaka yangu. Niahidi kama utaondoka humu ndani.
Sawa. Dola, huku unaelekea wapi?
Asia, wewe si nimekuacha nyumbani umelala? Huku umefika saa ngapi? Naenda kwenye mambo yangu, lakini Asia unanichanganya. Kwani mimi naota ama nimelala? Asia, ni wewe?
Huku unakwenda sio kuzuri, rudi nyuma.
Wewe umejuaje kama sio kuzuri?
Fuata ninachokwambia. Rudi nyumbani.
Sawa, naenda kwenye mihangaiko yangu. Lakini mimi nimetoka nyumbani sasa hivi, nimekuacha umelala. Hapa umefika saa ngapi?
Dola, acha kuwa mbishi. Huku unakwenda unaweza ukapoteza uhai wako. Na kuomba urudi nyumbani.
Uhai? Yaani mimi kufa kwa sababu ya huku nakwenda? Mimi nitakuwa kwenye ndoto labda.
Wewe kama unaenda nenda, ila mimi nishakupa taarifa. Kama unajipenda rudi nyumbani, kama hujipendi nenda.
Lakini Asia, wewe umejuaje kama huku kubaya?
Sina muda wa kupoteza, ila kama unajipenda utarudi nyumbani, kama hujipendi utaenda, tusilaumiane.
Sawa, huna muda wa kupoteza, lakini Asia, mimi unanichanganya. Mimi nimekuacha kitandani umelala, tena umejifunika na shuka. Hapo umefika saa ngapi? Na umefikaje fikaje wakati huku umelala?
Dola, we ni mtu mzima, muda sio maswali.
KAPIPI OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii KAPIPI OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome KAPIPI OG.